Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwingi wenye kuharibiana wema katika jamii ni wale wanaoingia katikati. Leo utapata familia yapendana, lakini kukatokea mwanamke ambaye kwamba aliolewa akaharibu kila mapenzi ambayo kwamba ya famili wanayopendeana. Mwanamke ni ufahamu, unapoingia katika ndoa kwa famili fulani ni kwamba wewe umeingia ili uchukue familia yako na familia ya huyu bwana iwe ni kitu kimoja, mpendane, mupanue famili iwe kubwa. Hukuingia katika ndoa uende ukatetanishe, kwa sababu utapata hata unapofungishwa ndoa waambiwa fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, muoane kwa wema na ikitokea kuachana muachane kwa wema, musiwe ni wenye kuleta mazugozugo na misukosuko katika masala ndoa. Lakini leo maalasaf, baada ya kwamba watu waoane waunganishe familia, ndio mwanzo watu waoana wa kutenganisha familia. Mwanamke kama huyu ambaye anaingia kutenganisha famili, ni ufahamu makazi yako siku ya Kiyama ni motoni na utaadhabiwa kwenye kaburi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye makaburi mawili akasema, innahuma la yu'adhaban, hawa wanaadhibiwa. Mmoja katika wale wawili, Mtume alisema alikuwa zamani akitembeza fitna katika famili, akitetanisha watu, ndio ikapelekea sababu ya kuadhibiwa katika kaburi lake. Kwa hivyo tusiwe ni watu wa kuwatenganisha wale ambao kwamba wanaopendana katika famili, kwa sababu upendwe wewe ambao ulioingia mgeni utakuwa mwenye kujipalilia adhabu katika kaburi na siku ya Kiyama, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza. Tudumishe wema ambao kwamba wenye tuliokuwa tunatendeana katika famili, na wala tusiharibiwe na baadhi ya watu wanaoingia katika famili tukawa tumesahau yale ambao tukitendeana kwa sababu ya mtu mmoja tu. Ni hasara kwetu sisi na ni hasara kwa yule ambaye kwamba aliyekuja kuharibu. Asadallahu qatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.